Ukipita kwenye Instagram ya Harmonize leo hii tunavyozungumza, ukipita kwenye Instagram ya Harmonize, nataka nikuonyeshe kitu hapa. Harmonize ameposti orodha ya celebrities ambao watakuwepo kwenye album yake. Sasa nataka nikuonyeshe wasanii ambao wapo kwenye album ya Jeshi. Hapa yupo ya Levis kutoka France, tumfahamu, yuko kwenye EP ya Marioo pia 3112. Yupo Rayvanny, yupo Yemi Alade, umeelewa? Nataka nikuonyeshe hiyo orodha ya ambao wako pale. Yupo Sofia Nzau kutoka Kenya, yupo Marioo, yuko Mayorkun kutoka Nigeria, yule ambao Davido alimpa gari juzi. Naona kwa yupo Mohamed Ramadan, Mohamed Ramadan yule mwenye namba nyingi ambao anatoka Misri. Yuko huyu ni nani? Yupo anaitwa Qing Madi. Qing Madi yupo kutoka Nigeria. Yupo Jay Melody, Jay Melody yupo. Yupo Darkoo, yupo Young Lunya, then yupo Stonebwoy. Wow, wasanii 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12. Inawezekana pia kuna surprise. Inawezekana kwa sababu tunavyofahamu Harmonize wanasema ana collab na Alikiba, yani walikuwa na win-win situation. Ilikuwa ya Alikiba, ilikuwa ya Harmonize. So inawezekana pia tukawa na, anawezekana hawezi kuwa, inawezekana akawa na surprise nyingine kwa sababu sidhani kama anaweza ka release wote hapa, si ndio? Sasa kwenye hii ambazo ameachia collab za kimataifa ni ya Levis ya kwanza, Yemi Alade ya pili, Sofia Nzau kutoka Kenya ya tatu, Mayorkun ya nne, Mohamed Ramadhani ya tano, Qing Madi ya sita, Darkoo ya saba, Stonebwoy ya nane. Hizi ni guarantee kwamba zitafanya vizuri. Ya Levis tunafahamu guarantee itafanya vizuri, otherwise wazingue wao. Yemi Alade guarantee, yani guarantee kutisha yani, otherwise wazingue wao kwenye uandishi. Sofia Nzau guarantee. Sofia Nzau ana numbers nyingi sana, ndio msanii anaongoza Spotify Afrika Mashariki na Kati. So manake amepiga kitu kingine. Sofia Nzau kutoka Kenya anapendwa sana huko mita, sasa Spotify. Yani yule ni balaa. Hata ngoma yake na Marioo Ua nafikiri mnaifahamu. Ile ya Ua. Nami napenda ni na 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 na. Najua napendeza nikilewa dagudogo nilewe. Ulala. Huo mnaifahamu. Mayorkun mnamfahamu kutoka Nigeria ambao alikuwa msanii yuko chini ya Davido na juzi kafanya kutoa ngoma na Davido, Davido akampa gari na vitu kama hivyo. Mohamed Ramadan ndo anaongoza kwa numbers YouTube, mnafahamu anatoka Misri. Qing Madi mnamfahamu, Qing Madi msanii mkubwa katoa ngoma na Jux juzi, mnamfahamu. American Love, mnaifahamu ngoma American Love. Darkoo, Darkoo anatoka wapi? Darkoo, ngoja niangalie hapo. Darkoo. Darkoo ni msanii Mnigeria. Darkoo ni Mnigeria, yes. Darkoo ni Mnigeria, then Stonebwoy kutoka Ghana, akatoa ngoma na Juma Jux juzi kutoka Ghana. Kwa mpaka hapa, yani collab hizi hata kama isipokuwepo hata collab ya Alikiba, maana hapa kuna ngoma za kimataifa kadhaa hapa, za international kadhaa. Wasanii wa Nigeria ni Darkoo, Yemi Alade, Qing Madi, si ndio? Alafu Misri Mohamed Ramadan, then Nigeria, Ghana kuna Stonebwoy, alafu Tanzania kuna Marioo, kuna Rayvanny, kuna Jay Melody, then Ufaransa kuna Yelvis. Ya Nigeria wako 1, 2, 3, 4. Nigeria kuna wasanii wanne kwenye hiyo orodha. Yuko Yemi Alade, yuko Mayorkun, yuko Qing Madi, yuko Darkoo. Tanzania kuna Lunya 1, Melody 3, 4 Marioo, 3 Marioo, 4 Rayvanny. Kenya yuko 1, Ghana 1, Faransa 1. Umeelewa? Misri huyu hapo 1. Kwa maana kuna collab za kimataifa karibia 8. International collaboration 8. Wow. Mimi nilizungumza mara ya kwanza kabisa kuhusiana na album ya Harmonize ijayo. Nikawaambia hii album ya Harmonize isipofanya revolution hasa kimataifa, brother Harmonize, rudi kwanza, tulia, pumzisha akili yako, relax brother, pumzisha kichwa brother. Hapo nakuwa kama unatuanga maji kwenye kinu, madogo wanakuja wanapita tu. Isipokuwa ni revolution kimataifa brother, relax, pumzika kwanza mwanangu, fanya muziki kwa asilimia kubwa sana, Relax, bora useme anafanya mziki wangu local. Kama unatoa collab hizi then zisipofanya vizuri, brother, bora useme mimi sasa hivi ni msanii local, full stop. Kwa aina hii wasanii manake tunategemea lazima albamu yako itafanya vizuri nje. Lazima. Mimi naamini na uhakika na imani na Harmonize kwenye upande wa uandishi. Yaani hilo sina tatizo nalo. Kwenye upande wa uandishi sina tatizo na Harmonize. Hata wasanii ambao wameshirikishwa hapa kwenye upande wa uandishi sina tatizo. Mayakuni kashafanya kazi na Alikiba tunafahamu, si ndio? Sina tatizo kabisa. Kwa maana yake ni kwamba ni wasanii ambao kabisa wana uwezo wa kumpush Harmonize nje ya mipaka ya Tanzania. Ni yeye tu kuamua. Kuna msanii wa Ulaya Levis yuko pale kutoka Ufaransa. Ni msanii ambao pendwa kwa wanawake yani. Yaani mademu wanampenda Levis yani. Yaani ni msanii pendwa. Of course ngoma yake na Mario Dusma haijafanya vizuri sana kusema labda imefanya vizuri. Of course muziki sometimes ndio maana nasemaga hits ngoma kubwa huwa sometimes ni bahati tu. Msanii anaweza kabahatisha melody kapendwa ikapenya. So mimi kiukweli na hamu sana kuiona tarehe 4 mwezi wa 9. Kesho kutwa tu, kesho kutwa tu ndo tutakuja kuelewana. Tarehe 4 mwezi wa 9 ndo tutakuja kuelewana album ya Harmonize. Brother, tunaenda hatuendi. Na ushauri wangu, ikitoka album brother, tangaza tour yako. Ikitoka tu album pap, tour. Yaani hakuna tour ndio kitu ambacho wasanii wengi wakubwa huwa wanafanya tour wanapotoa album. Yaani ukitoa album, tangaza tour baada ya wiki, tangaza tour. Kile tour yako ambayo ulisimamisha ile ianze upya. Ianze upya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani. Ianze upya my brother. This is your time man. Kiukweli mimi I'm very happy. Napenda sana nikuona msanii anakuja na project yake ya maana kama hivi. Mimi kiukweli huwa na feel happy sana. Na Harmonize ameanza strategy nzuri ya kuitrendisha album. Na ndio maana nasemaga kuna strategy ya pre-album na after album. Pre-album, before ya album unafanya nini? Unatengeneza strategy ambazo watu wanakuzungumzia. Hiyo ni njia ya promotion. Watu wanakuzungumzia before ya album. Album ikitoka watu wanaendelea kukuzungumzia. Baada ya album kutoka watu wakuzungumzie pia. So Harmonize kwenye upande huu kawini. Katoa ngoma ambayo inashushwa inapandishwa tayari ni story. Naelewa vizuri. Ngoma ya Harmonize kupandishwa na kushushwa hii ya nini Beautiful ni story ambayo ina faida pia watu waendelee kuzungumzia. Then inakuja pre-order hii ya kuanza kuweka majina ya mastaa ambao wapo kwenye album. Promotion, njia nzuri ya promotion. Then baada ya album ikitoka inapigwa promotion ya maana. Baada ya album promotion ya maana ambayo ataunganisha na tour. Brother, mimi kiukweli nimependa strategy yako. Yaani hata mwezi kimya kimya. Kwanza ulianza na kubadilisha cover, unapost cover, ukabadilisha DP yako. Yaani kuna vitu ambavyo umevichange ambavyo mimi nilikubaliana na wewe kwamba unapo change album, of course mimi kwenye upande wa show nilikwambia stopisha kwamba acha show kwanza. Yaani watu wakuhitaji yani. Stopisha show. Of course inawezekana maisha pia hela na unatafuta hela, of course tafuta hela pia za kupromote album sio kitu kibaya. Lakini kuna movement unastopisha kwanza album, na mimi show ufanye. Una mara unafuta vitu vyako, mara unabadilisha DP, mara 1 2 3 4, yani watu wanashtuka kwani Harmonize ana nini? Inakuja album. Lakini hivi ulivyofanya hii promotion before ya album nimependa, unaenda nayo vizuri, hujatumia nguvu kubwa sana ambayo itakuja ugharimu kama album isipofanya. Na mimi naamini nini album hii itafanya vizuri sana. So I'm waiting for it my brother. Can't wait kusubiri tarehe 4 kuona album ya mwanetu Jeshi.